Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia wachezaji wanaosajiliwa, lakini leo tunajikita zaidi katika suala la Heritier Makambo, mchezaji wa Horoya sasa hivi ambayo sasa anawaniwa na Yanga Sport Club, lakini hatua imefika mwisho ya kumleta Heritier Makambo katika timu kuu ya Yanga Sport Club. Hatuna mengi zaidi ya kusema, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment habari hii. Lakini katika habari ya leo tunaweza kujivunia sana mambo mazuri ambayo yanaweza kufurahisha. Hayo mambo ni kwamba Makambo tayari ametia mguu Yanga Sport Club ili aweze kusaini. Kwa habari hizi jinsi ninavyosoma, inaonekana ya kwamba Makambo bado anataka arudi Yanga Sport Club, pamoja na wachezaji wa Yanga wakiwa wanamhitaji kwamba atakuwa ni vizuri kama Makambo atarudi, atakuwa katika timu ya Yanga. Lakini vile vile viongozi wa Yanga wameikomalia hilo ili waweze kumchukua na kumsainisha. Lakini tetesi iko hivi. Tetesi ni kwamba GSM wa Yanga Sport Club walimfuata Makambo ili waweze kumsainisha Makambo kisirisiri, lakini inaonekana kwamba Makambo ameshasainishwa tayari Yanga Sport Club, lakini sio rasmi. Yale ambayo tumeyanusanusa sisi ndo haya tunayoongea kwamba Heritier Makambo amesainishwa Yanga miaka miwili, 2021 na 20 afu 2021 na 22, misimu miwili kwamba atachezea Yanga Sport Club. Habari hiyo imekuwa ni njema na ni ya ukweli ndani yake, pale ambapo sisi tukiwa na peleleza tukiingia ndani ya Yanga Sport Club, pale ambapo Anthony Lucas akiwa anathibitisha kama mwongeaji wa Yanga na kwamba GSM wanahela, na kama wanahela GSM lengo lao ni kuuza jezi na hawezi kuuza jezi kama Yanga inafanya vibaya. Hayo ni maneno ya Yanga Sport Club ambayo yameongelewa na Anthony Lucas kwamba Makambo, Heritier Makambo pamoja na Muzizi wa Lupopo lazima warudi au waje tena Yanga Sport Club. Makambo kama atakuja Yanga kama kweli walivyosema kwamba amesainishwa, kama atakuja Yanga ina maana atakuwa anaunda historia kama vile Okwi anavyorudi Simba na kuondoka, kwamba ataunda historia ya Makambo kurudi Yanga, kwamba naye ameanza kuwa kama Emmanuel Okwi wa Simba. Emmanuel Okwi wa Simba akiondoka anarudi tena Simba, ni kama nyumbani kwake. Lakini kwa sasa hivi Makambo tunaweza kusema ndiye anayekuja tena Yanga ili aweze kuisaidia Yanga Sport Club. Tunaweza kusema katika hayo yote, sisi kama Vumbua TV tukifuatilia hiyo habari kwa undani zaidi, hatuna mengi zaidi ya kusema, tunafuatilia kwa undani zaidi, lakini saini ya Makambo tayari ipo ndani ya Yanga Sport Club. Sasa kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.